Uweza ukazungumza jambo la maana kabisa, ukakataza labda bid'a na ukahimiza juu ya sunna. Mtu akakwambia mbona wewe hujapanda punda, umekuja na VX hapa V8, mbona hujapanda punda? Au sunna hiyo hujaiona? Mbona hujatia wanja wewe? Yaani mtu akakuuliza maswali kama haya, Mtume sasa alikuwa akitia wanja au hujaona wewe? Au hamjakutana na vitu kama hivyo? Sasa kuna lugha au kama ndio hivyo sasa, mbona nyie mfungi mawe kwenye matumbo yenu? Na Mtume swalla salam alikuwa akiwa na njaa anafunga jiwe, fungeni mawe, sunna hiyo. Hili jambo lipo na washekhe wanalizungumza. Sasa wasijajua wanazungumza kwa kuwa ndivyo wanavyoitakidi kwamba ni hivyo ndio elimu yao au ni kwamba hawajaelewa au sijajua yani. Lakini hili jambo lipo, na pengine wewe unazungumza jambo la maana kabisa, ukakatishwa na lugha hizo. Kweli sunna nyingi hatujazipatiliza sisi, tumeziacha. Wajitutumua siku nyingine, mara waje na punda wako, mbona una bakora wewe, una fimbo? Na Mtume sasa alikuwa akisema akitembea na fimbo, unanielewa? Kwa hiyo kuna umuhimu wa kufahamu sunna ni kitu gani na misingi ipi itakuonyesha kwamba sasa hili ni la sunna.